Fupi naitwa Pizzo Nation Designer, kama wengi wanavyonifahamu kama PND. As a manager kwa ndugu yangu hapa Serinza, ni kwamba tuna project ndogo ambazo tunafanya na ndugu yangu hapa kupitia mambo ya videos kama mnavyomjua kwenye Madam Hero ile alikuwepo. Kuna video mpya imetoka ya Ruby inaitwa Alele. Kwa kwenye upande wa mambo ya dress code ndo nahusika malemba lemba kama unavyoonaga na mbrand ndugu yangu hapa, unaona bwana. Kwa nipo kama manager ndugu yangu Serinza, nadhani atajielezea vizuri. Yeah.
Okay. Habari ndugu zangu wote na Watanzania all over the world, popote pale yule ambaye anaweza kutizama. Jina langu naitwa Serinza mwana Muharami Mgumba, also known as Alhaji Mopao Sheikh Masud bin Hafla. Ni mwigizaji wa filamu, pia mwana mitindo, na package kama ndefu kidogo hivi, ila for the time being kwenye mwaka jana na miezi kadhaa kenda nilikuwa kama drama king wa kwenye video ya Madam Hero, na kama hiyo haitoshi, kwa wakati huu tumeproceed tena kwa si kwa uwezo wangu mwenyewe, ila kwa uwezo wa timu ambayo iko nyuma pamoja na manager hapa, tumeweza kupata deal nyingine tena kubwa tu, wala si ndogo, ambayo Watanzania karibia wote wameweza kuifahamu. Ni siku kama hazijazidi hata tatu imeweza kutoka video ya Alele ya Ruby, nimeweza kuwa pia tena mule kama Drama King. So as you can see, kwangu ama kwetu ni hatua kubwa sana kupiga katika sehemu ile. Na kama hiyo haitoshi, kwenye next, kuna next project sasa, kutokana habari mambo yanazidi kwenda hivi, so tukataka tuongee na watu pia wapate kufahamu vitu gani zaidi ambavyo vinaweza kuja kwenye sehemu hiyo. Ataiongea kidogo manager wangu, lakini mimi pia nitaigusia kidogo kutokana na impact ambayo imeweza kupatikana kwenye nafasi ya video ya Ruby ya Alele. Tumeweza kupata manager ni Canada wapi wanaita?
Tuna show kuhusu mambo ya fashion show inafanyikia Canada, ambao ni kuna mji unaitwa Vancouver.
Oh yeah. Yeah, Vancouver itakuwa mwezi wa 3.
Yeah.
Kwa hiyo hii progressive ambayo imeweza kutoka kwenye hii video ya Ruby ambayo mimi kama mimi nimekuwa excited sana baada ya kuweza kupata ile nafasi ya kutokea mule as ya Drama King. Kwa hiyo nafasi nyingine kubwa zaidi ambayo inaweza kuja ni mwezi wa 3, tarehe 3 if I'm not mistaken.
Yeah.
Kwa hiyo ni nafasi kubwa. Na kwa manager wangu ambaye
Na kwa hao watu wenyewe husika ambao tutakaohitaji, ambao tulikuwa na nafasi tatu ambao ni kwa nataka
nafasi tatu. Wanawake wawili, wanaume mmoja.
wawili na mwanaume mmoja. Yeah, unaona. Kwa kupatikana kiurahisi, nafikiri nikitaja namba yangu ya simu itakuwa ni rahisi zaidi, ambao ni 0713 25 23 86. Ukipiga hiyo unampata Pizzo Nation Designer aka PND. Inajulikana ikoje. Lazima iwe enga kwanza, ambao unajua hata nikiweka mambo yangu yale kuhusu zile dress code inakaa vizuri. Alafu nataka watu fulani wale ambao yani asiwe black fulani, yeah, nadhani vitu kama hivyo, unaona bwana.
Photogenic sasa.
Kwa ni kwamba ndio maana nikataja namba za simu hizo, ina maana kwamba watakaokuja, ina maana ndo najua yupi mimi ananifaa. Kuhusu models, nataka models wa runway, kwa sababu kwa tunaenda kufanya shows, ni show ya mambo ya fashion, unaona bwana. Alafu kuhusu vigezo ni kwamba lazima wana height fulani nzuri ile, unaona. Alafu vile vile na kuhusu vigezo ni kwamba lazima wawe ana experience kidogo, kwamba mwisho wa siku hata kama vitu vile vitatu anavijua, tukimuelekeza inakuwa ni rahisi yeye kuvifanya, unaona bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Actually katika kuhang nao frankly speaking, kwa Hamisa Mobetto ilikuwa ni rahisi sana kwa sababu vitendo vingi tulikuwa tunafanya na yeye, na yeye pia alikuwa ni actress. Yani kwenye zile drama alikuwa anahusika na yeye, nani Madam Hero, yeye Hamisa. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi mara nyingi, hata ukiangalia zile clip mara nyingi nilikuwa niko naye pamoja sehemu nyingi sana. Lakini kwa Ruby imekuwa tumehang pamoja ndio, lakini alikuwa sio karibu sana kwenye zile drama kwa sababu ya kuhusika kwenye drama. Kwa hiyo kuna character ambao tulikuwa tuko ndani mule, Kwa hiyo siku nyingine wakati tunashuti inabidi siku za drama yeye alikuwa anakuwa hayupo sometimes, lakini mara nyingi yeye mwenyewe kikubwa na kizuri kwake alikuwa yupo kwenye kila sehemu la tukio linalotoka, anasema hiyo super, hiyo poa sana, nataka hiyo, unaelewa. Kwa hiyo katika sehemu ya ufanyaji wa kazi wote wako super. Ile katika kuhang in time, katika kufanya kazi nilihang sana na Hamisa Mobetto and I like her. Hata meneja anajua. Kwa Hamisa ilikuwa ni kwenye one point kadhaa huko. Ila lakini kwenye kwa Ruby sasa na maana package ikazidi, kwa sababu baada ya kufanya project ya Hamisa Mobetto Madam Hero, ile pia ilinipelekea kupata deal tofauti kama za matangazo, endorsement zikazidi pia. Kwa sababu project ya Hamisa nafikiri ndio ikatupeleka kwenye East Africa Marketing Festival South Africa, kule tukaenda kufanya.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo hapo package ina maana ikawa nzuri tu. Kwa hiyo hata kuja kwenye project ya Ruby hela yake ikaongezeka mara, siwezi kuexpress imeongezeka, ila ni zaidi ya mara mbili ya ile.
Ndio.
Sisi watoto wa Kiislamu tunasema zihifadhi neema zako, kwa sababu watu wenye husda wapo karibu sana.
Mm. Yeah, sure.
Tawatamanisha wakatukaba, kumbe sisi wote tunapambana jambo lifike na wengine wafanikiwe kama hivi fursa zinavyotoka hapa.
Ndio.
Kwa kweli wakati napokea simu ya Engineer Majagi King ananiambia bwana, kuna video ya Ruby unatakiwa ufanye, amekutaka yeye. Tulikuwa tuko Mbande tuna shoot. Kidogo mimi nikasema hey, Ruby yule si mtata. Lakini akaniambia no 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 no, you just come, unatengeneza profile ikue, tufanye hivi na hivi, yeye anakutaka wewe. Mimi nika hesitate, ila Ruby alibidi anipigie simu mwenyewe. Nikashangaa anaongea kabia nani, ananiambia Ruby. Okay, akaanza kuniambia like I want you ufanye kitu hiki na hiki kwenye, nika appreciate kwanza, hey, like yeye kanipigia basi sawa. Tulivyokwenda kufanya kazi, I say wale wanaosema nilisikiaga, niliona some interviews za nyuma, sio za management yake ya nyuma, sio kina Shetta wanaongea hivi. Mimi pia niliamini guys, hizi social network ama hizi media zinaweza zikakufanya mtu ukaona huyu mtu yuko tofauti, lakini kuja kukutana naye nikaona dada fulani ambaye yuko humble, yuko sawa na kila mtu, nikaona hawa wanamsingizia au yule jamaa alikuwa anamtaka.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Nikawa mpaka unahisi tofauti, mbona yuko humble, dada wa watu hana tatizo, yuko fresh kabisa.
Mm.
Kwa hiyo kwa upande wako unakanusha kauli za watu wote wanasema kwamba Ruby jeuri, ikiwemo Shetta na wengine wote waliomzungumzia kwenye lebo zake alizotoka huko, sio?
Na hisi Shetta alikuwa na sababu zake binafsi. Siwezi kusema labda mtu labda alikuwa anamtaka au nini, siwezi kusema hivyo.
Ndio.
Lakini I say yule dada yuko humble. I hang out na the guy anaitwa Kusa.
Ndio.
Kusa ni mtu mmoja ambaye yuko poa, ndio mtu ambaye I can't express it, lakini I say yule dada yuko poa sana. Kwa mfano hata meneja yangu ungekuwa okay.
Mm.
Easy ni dada ambaye yuko poa.
Mm.
Guys, wanaosema Ruby yuko tofauti, sijui ni jeuri, hapana.
Mm.
Jeuri, unajua hata mimi wanasema hakuna mtu mrefu wala mfupi, inategemea umesimama na nani.
Ndio.
Sasa inategemea mtu mwenyewe umemtibua mwenyewe, umemchekecha.
Eh.
Hata mimi ukinitibua na kutibua vile vile. Labda mtu kamtibua akamjibu vile, lakini katika business, katika kufanya kazi ni mtu poa sana, na ndio maana lile chupa limekwenda vizuri.
Ndio.
Ruby anayekuzingua nkazie, lakini ni yuko dada yuko poa.
Au labda mimba yake imeendana na wewe?
Mimba yake labda.
Sababu si ana mimba, afu unakuta sometimes anaweza akamchukia bwana wake alafu akawa anamkubali mtu mwingine. Maybe labda mimba yake inaendana na wewe na ndio maana unaona.
Alafu by the way mimi napendaga wanawake wenye mimba. Kwa hiyo hata nafikiri ile damu ikaingia ghafla, unajua?
Eh.
Napenda nakuwa na respect kiumbe kilichokuwa ndani, nafikiri kuna some chemistry nafikiri iliingia, ndio maana nikakubali kirahisi.
Okay, kwa kumalizia, umefanya kazi na wasanii wengi tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Je, msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi na bado hujapata nafasi ya kufanya naye kazi hapa Tanzania?
Kwenye mziki ama kwenye video zao.
Yes.
Actually ningetamani kufanya kazi karibia na watu wengi. Sawa, I can't express ili mtu anaweza kujua wewe team fulani, hapana team fulani, hapana. Karibia wasanii wote ningetamani kufanya nao kazi ili kile nilichojaliwa kiende mbele zaidi. Ningetamani kufanya kazi na Alikiba, ningetamani kufanya kazi na Diamond, ningetamani kufanya kazi na msanii yoyote ambaye anafanya vizuri.
Mm.
Ila katika movie ningetamani sana siku moja kufanya kazi na Ray Kigosi ama Madebe Lidai.
Yeah, sure. Mm.
Madebe nampenda sana sana, ningetamani siku moja, nafikiri naye anaweza akaona siku moja nifanye naye kazi, kwa sababu anafanya kitu kiko very unique na ni msanii pekee ambaye ameweza kutoboa bila kumtegemea Muhindi.
Ndio.
I love him. I love you bro.
Kwa kumalizia, unapatikanaje katika mitandao ya kijamii, namba zako za simu na pia kwa meneja hapa unapatikanaje katika mitandao ya kijamii?
Okay, kwa social network mimi ukiandika Serinza Kabala, ile ya Serinza Kabala ya Kabbalah. Hata kwenye YouTube channel yangu pia ukiandika hivyo hivyo Serinza Kabbalah, hivyo unanipata, na kwenye Facebook, my Twitter hivyo hivyo. Lakini kwa mawasiliano namba za simu nafikiri itakuwa ni kwa manager. I got more than 3 managers. Huyu yupo kwenye hiyo sehemu ya mavazi as a manager anawezesha huko. I got a branding manager mwingine anaitwa Smile Satini.